Tuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Tuko kwenye kitabu cha Ufunuo ambako tunajifunza kuhusu makanisa, na leo ni kanisa letu la 4. Kwa hiyo tumepiga hatua kabisa. Kuanzia next week tutakuwa tuko karibu kumalizia. Mungu analeta yote tujifunze, yote ni mafundisho na yanajenga kila anayesikia. Kumbuka tuko Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 29. Soma katika jina la Yesu Kristo.
Ufunuo sura ya 2
Mstari wa 18
mstari wa 18.
Hadi 10 hadi 29.
Tunasoma Ufunuo 2 na mstari wake wa 18 hadi 10 na
Hadi 29.
Hadi 29. Tunasoma katika jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lilioko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba waamrizia yule mwanamke Jezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, tazama nitamtupa juu ya kinanda na
Kitanda.
juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate ziki kubwa wasipotubia matendo yake, nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Tiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo sana, hata
Mzigo mwingine. Itaweka juu yenu mzigo mwingine.
Sitaweka kwenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana, hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumeona tena Yesu Kristo anajitambulisha hapa kwa njia tofauti kabisa. Hapa anasema yeye ni mwana wa Mungu, yeye aliye na macho kama mwali wa moto. Ni yale ya kujitambulisha kwa Yesu Kristo.
Anasema katika ujumbe wa kanisa la Thiatira ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu ambaye nina macho yanayowaka kama moto. Kila kanisa lilipokuwa linapewa ujumbe, lilikuwa linapewa ujumbe kulingana na tabia zake. Kwa lugha nyingine, unabii unapotokea kwa makanisa ni lazima utaleta dhambi kuhusu kanisa fulani. Kama kanisa hili tuna dhambi, dhambi zetu zitaweza kuwa tofauti na kanisa la Wabaptisti hapa. Na message ambayo tutakayopewa sisi hapa itakuwa tofauti na Wabaptisti hapa. Kama kuna kanisa lingine huko lina dhambi, ambao wakipewa message ya Mungu nao watapewa message tofauti na sisi hapa, tofauti na wale pale. Kwa maana kila kanisa lina udhaifu wake, na kulingana na ule udhaifu ndivyo utakapoweza kupewa habari ya unabii. Kwa lugha nyingine, unabii ukija makanisa, tubuni, Bwana amesema tubuni. Sometimes tumuulize nabii, Bwana ametuambia sisi hapa ujumbe huu, tutubu nini? Dhambi ipi ambayo tunaitenda ndani ya ile kanisa? Mwingine huko, mwingine huko, awaulize nabii huyu hivi, awaambie nabii asipotoa na dhambi specific, then unabii wake uchunguzwe, usipoonekana vizuri ukataliwe. Yesu anapochunguza makanisa alikuwa anaangalia kila kanisa, ni makanisa 7, na kila kanisa linapewa ujumbe wake kulingana na matendo yake. Hakutuma in general kwamba tubuni makanisa. No, alituma kulingana na dhambi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi acha tuombe. Asante Yesu Kristo, Mungu uishiye mahali pa juu. Neno lako ili nalibariki na wakufundisha na asiwe mimi, bali baraka zako zionekane hapa. Roho wako afundishe neno ili malaika wako walitafsiri neno ili katika vichwa vyetu, watupatie maneno ya hekima yatakayoweza kufungua waliokuwa huko nje na waliokuwa ndani hapa, na kuwachoma mashetani wasiwezi kutusogelea katika neno hili. Kwa hiyo malaika walinzi wawe na sisi, wamalaika tafsiri wa neno wawe na sisi, mhubiri Roho Mtakatifu na ashuke, asiwe mimi wa kuhubiri, bali mimi niwe chombo ambacho Roho Mtakatifu anakitumia. Sauti yangu iwe kama kinanda wa kukipiga ni mtu mwingine kabisa. Mimi niwe kinanda gita, lakini wa kuipiga awe wewe Roho Mtakatifu. Leta maneno yako na libariki neno ili katika jina la Yesu Kristo, na kupinga kila mpango wa giza katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuangalie jinsi Yesu alivyojitambulisha. Macho kama ya moto. Mungu ni moto na hakuna mwanadamu yeyote ambaye alishawahi kumuona Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni nini? Mungu ni moto. Na hakuna mwanadamu ambaye alishawahi kumuona Mungu. Eti hivi naenda Logan kumuona Mungu. Naenda Yerusalemu kumuona Mungu. Tukuta mtu anasafiri kutoka Afrika kwenda Yerusalemu kwenda kumuona Mungu, kwenda kumuona Yesu Kristo mahali ambako alitembea, eti ndo baraka, unaenda Yerusalemu unakuja na baraka. No, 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 no. Mungu ni moto. Na hakuna mwanadamu ambaye alishawahi kumuona Mungu. Kanisa hili likapewa onyo, maonyo kwa kanisa hili ya kwamba watubu. Watubu nini? Dhambi ya uzinzi na mafundisho potofu walizozikubali na kuyachukua kutoka kwa yule mwanamke kahaba anajiita Yezebeli, anajiita nabii. Yesu akawapatia maonyo ya kwamba mtubu. Lakini ukiangalia kanisa hili, matendo ya kanisa hili, yale matendo yao ya kwanza ambao walikuwa wanayafanya zamani yameshindwa na matendo yao ya mwisho. Yaani kuliko matendo yao mema kupungua, yao yalizidi kuendelea. Leo kama tuseme mfano, leo walisaidiana labda bilioni 20 wakafanya mambo ya ajabu. Leo kufika kesho wakasaidiana bilioni 200 wakafanya misaada ya hali ya juu. Matendo ya kesho yamefunika ya jana, sivyo eh? Mema yao waliokuwa wanayatenda katika kama kanisa hili yalikuwa mema ya ajabu.
Lakini Yesu, ijapokuwa walikuwa wanatenda mema, Yesu alipolichunguza kanisa aliwaambia, mtubu dhambi zenu, kwa maana yote imani lenu mnaoliamini mnaaminia mafundisho ya uongo ya nabii Yezebeli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unaweza ukafanya mambo makubwa na Mungu asikujue. Unaweza ukaimba vizuri sana ukawa maarufu kwa nyimbo za Injili na Mungu asikujue. Unaweza ukatoa sadaka sana, nani amekufa unatoa msaada wa milioni, nani amepata hiki unatoa, lakini Mungu asikujue. Kwa nini? Imani lako unalielekeza wapi? Ni nani unayemwamini? Tuangalie kabla ya kuingia ndani katika kanisa hili, tuangalie, japokuwa hili kanisa sio kanisa la sasa, hatujafika katika kanisa la sasa. Kanisa hili la sasa tutaliona nalo lina vituko vyake, lakini tuangalie, kwa maana ujumbe ambao tumeusoma hapa kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaona leo, ijapokuwa kanisa hili silo kanisa la sasa. Ujumbe huu ni kanisa ambalo la Thiatira lishapita, lakini matendo yaliyoandikwa hapa na tabia ya kanisa ilizoandikwa hapa zinagusa baadhi ya makanisa ya leo, na tutayachunguza na kusema majina yao, kwa sababu tuko katika ujumbe kwa makanisa, na kila kanisa lisikie ujumbe wake, hatufichi. Tunaanza na kwetu Fizi ambako tunakuta wamalkia wa Ubembe. Matendo ya wamalkia wa Ubembe yalizidi yao ya kwanza yamefunikwa na yao ya pili. Wao wanasaidiana, wanavaa, wanaelewana kabisa tu, tunavaa green juu, green green green, kwa sababu ya kuwa na green, kwa sababu green ina domine sana, tukawa tunaweka kule kwetu wa dominere, ambako wakifanya tukutano unaona ni green, ni majani. Wanavitana ndugu frere, wana imani kabisa. Imani hilo wa dominere wanalo, wanasaidiana na wanapendana, lakini mafundisho ya wadominere yanakataa Yesu Kristo, wanamweka Bolange ndo Mungu wao. Ijapokuwa hilo kanisa linasaidiana, ijapokuwa ile kanisa linasali, ijapokuwa ile kanisa linafanya mikutano, ijapokuwa ile kanisa linavaa vere vere, matendo yao, misaada yao, kupendana kwao, kuishi kwao ni bure machoni pa Mungu, kwa sababu ana imani lao wanamwamini mwanadamu ambaye alishafariki na kaburi yake inaonekana na inajulikana na anajulikana nani aliyezaa mama yake nani, ndugu yake nani, na alishawahi kufanyiwa interview na BBC. Bolange zinanjua, lakini wanasaidiana, lakini wana umoja, lakini wanasema ndugu frere frere, ukiwa mduminere hakuna chao atakuweza. Wanasema hivyo. Imani na mafundisho potofu. Kanisa la uongo. Tunaona namba 1, kanisa la Luminaire ni kanisa la uongo, linamrizia mafundisho ya Yezebeli. Anajiita nabii, lakini kwa kuwapotosha, kwa kupotosha watu wa Mungu. Bolange ni nabii wa uongo ambaye alikuja kupotosha watu wa Mungu, na anazidi kupotosha kwa sababu shetani akipanda na panda. Akifa Bolange atawekwa mwingine akuja kupotosha kwa mafundisho yale yale. Kama Mungu amenipanda hapa, nikifa mimi hapa, ataleta mwingine atakuja kufundisha haya haya. Kanisa la pili, Témoins de Jéhovah. Ujumbe kwa makanisa. Wengi wakisikia hivyo wanaanza kuhasirika, wanaanza kuogopa, tutakuja kufungwa. No, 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 ni Biblia. Na tunachunguza kwa yale tunayoyaona ndani ya Biblia na ndani ya dunia hii na yale tuliyoyasoma ndani ya Biblia. Je, yanaendana? Ndipo unabii unapochunguzwa. Unabii unapokuja unaochunguza kulingana neno na vile ulivyosikia. Ameniambia nini na nini na nini na nini? Twende kwenye Bible. Haya maneno yanaendana na Biblia kipande gani? Mwanzo hadi Ufunuo unapata majibu. Sasa tunachunguza Témoins de Jéhovah, kanisa la pili. Hawa Témoins de Jéhovah ukiwaona jinsi wanavyotembea na mabegi za Biblia mitaani, wanazunguka huko na kule, huko anafundisha, huko anafundisha, huko anaita sister, Wanaitana si sere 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 sere, frere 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 frere, ndugu ndugu ndugu, ndivyo wanavyoitana Témoins de Jehova. Misaada yao wanasaidiana sana. Kuna wakati mmoja kule, najua ni Malawi, watemwe njaa iliingia kule Malawi, kule kwenye kambi ya Malawi, Watemwe de Jehova watu wao wakawa wanapokea vitu, masukari, uji. Yaani watu wengine wakawa wanatoka katika kwenye makanisa mengine wakaanza kuingia kwenye makanisa ya Témoins de Jehova, wanatoa misaada kweli kweli, ni kanisa kubwa, lakini mafundisho hapo ndo shida ambako Yesu anaangalia mafundisho. Hapo ndipo Yesu anaanza kusema nina neno na wewe. Ukiangalia katika ujumbe zote, Yesu anasema nina neno na wewe, yani nina tatizo na wewe, nina vita na wewe, nataka nikwambie haya ambayo yananisumbua kila wakati. Mafundisho ya wajamaa, cha kwanza, hawaaminie katika unyakuo. Wanasema watu watakao kwenda mbinguni ni 144,000, yani 144,000 au ndio watakao kwenda mbinguni, lakini wako wrong. 144,000 ni kabila la Israeli ambako Yesu atakuja kuwachukua. Hao watamwona Yesu kuwa kwao, kuwa anakuja kwao kama mfalme. Mungu kwao, Yesu kwao anaonekana na utukufu na anakuja na malaika kwenye punda. Hapo Yesu anakuja kuokoa 144,000. Na wao wanasema hao ndio watakao kwenda wapi? Mbinguni. Wengine hata kama tuko bilioni ya watu ambao wanaamini Yesu Kristo, tutabaki hapa, tutapigwa na ziki, tutateseka, tutaumwa, tutafanya wengine, Yesu hatujali. Mafundisho ya Yezebeli. Lakini bado anazunguka mitaani kuhubiri watu hivyo, hakuna unyakuo. Hawa kwa nini Yesu atakuja tena kwa Israeli? Kwa sababu ili ufike mbinguni ni lazima uaminie Yesu Kristo. Amini, sikiliza hapa vizuri. Tuko kwenye Ufunuo. Ili ufike mbinguni, ili ufike mbinguni ni lazima ufanye nini? Uaminie Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwamba amezaliwa, amekufa na amefufuka. Uaminie Yesu Kristo hivyo. Sasa kwa nini Yesu atakuja kuokoa majamaa hawa wa 144,000? Kwa sababu kuna ziki itawapata hawa, na wakati wanapigwa vita wanapata ziki, ndipo taifa la Israeli wanaanza kukimbia milimani na kupaza sauti, Mungu Yesu uko wapi? Yesu wapo anakuja sasa, kwa maana imani lao wamegeukia nani? Yesu Kristo. Wakalilia ya kwamba Yesu uje sasa utuokoe. Wanamwamini Yesu Kristo kwa sababu wamepaza sauti kwa Yesu Kristo, lakini sasa bado hawajaamini wengi. Sasa atakapokuja Yesu Kristo atakuja kuokoa 144,000. Na hii 144,000 ni watu, ni kama vile kwaya ambao Yesu popote pale atakuwa yupo, atakuwa na hizi kabila za Israeli wanaimba wimbo ambao bado mtu yeyote hajaujua. Ndiyo Ufunuo anasema hivi, wanaimba wimbo lakini hakuna mtu mwingine ambaye anaujua huo wimbo. Ni kabila la Israeli ambao wako na Yesu popote atakaokuwa. Yesu yuko wapi? Popote watakaokuwa hao kabila hizi 144,000. Lakini Témoins de Jehova wanatuambia hakuna unyakuo. Ukiangalia hawa na kanisa ambalo Yesu alilikuta linaloitwa Wasadukayo, hawa jamaa waaminia katika unyakuo. Wasadukayo kabisa waaminia katika unyakuo. Wao walikwenda kwa Yesu Kristo ili kumjaribu. Walipokwenda kwa Yesu Kristo ili kumjaribu, walienda kwa Yesu kwamba Bwana, nataka tujue kuna mtu mmoja ndugu yangu ndani ya familia alioa mwanamke, na alipooa mwanamke akafa bila kuacha mzao. Lakini kulingana na vile Musa alivyotuamuru, ilibidi mtu mwanamke yule achukuliwe mke mwanaume ili aje azae na huyo mwanamke ili aendeleze mzao wa yule aliyekufa. Sasa mwanamke akaolewa kwa mara ya kwanza, mume akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, hadi saba. Wote hawakuacha mume, hawakuacha mtoto, na huyo mwanamke na wale wote saba wakafa. Sasa huko mbinguni huyo mwanamke atakwenda kuwa mke wa nani? Jibu la Yesu likawa, mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko Na uwezo wa Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, maana watu huko mbinguni watakwenda kuwa kama malaika, nyota za mbinguni. Matendo ya Jehova, mnapotea kwa kutojua maandiko. Unyakuo wa Yesu Kristo upo. Akasema nini sasa? Akasema naenda mbinguni ili niandae mahali ambako ninyi mtakapokuwa, sivyo eh? Akasema tazama naja upesi, shikishikeni, sema hapa, kishikeni kile ulichokuwa nacho, kwa maana naja kwenu, sivyo eh? Yesu anakuja upesi. Yesu anakuja anytime. Inaweza kawa baada ya kumaliza ibada Yesu anapiga parapanda. Inaweza ikawa sisi kufika nyumbani Yesu akaliza parapanda. Lakini kwa sababu ukiwa na mafundisho haya na unaangalia ni 144,000, unaweza kukatika moyo. Shetani anachukua kitu kidogo ndani ya Biblia, anaanzia uongo wake hapo hapo. Hawa watu wanapotea kwa sababu hawajajua maandiko. Lakini ukiona matendo yao, mavazi yao, kutembea kwao mitaani kufundisha, utasema hakika nimefika katika kanisa. Lakini mafundisho ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la pili, Waislamu. Katika imani hawa jamaa wako na imani, wako tayari wafe wao kama kanisa lao liko sawa. Wakisema hivi naokoka naenda kuwa Muislamu, unapigwa vitu, unasaidiwa hali ya juu kushinda Wakristo tunavyosaidiana.
Wanasilimu.
Unasilimu eh? Nasema hivi nasilimu hivi. Unasaidiwa kuzidi wasi wa Kristo tunavyopokea mtu anayeokoka. Sisi tukiokoka humo humo unakutana maadui humo humo. Unakutana wengine hawapendi wewe kuokoka. Au ukianza kuimba unakutana wengine ambao walikutaniwa na imba hawataki wewe kuanza kuimba, unakuja kuwanyang'anya kila ambacho wao walikuwa wanakipata, kile kiti cha kuitwa fulani anajua kuimba, fulani anajua kuimba. Lakini hawa Waislamu imani lao, misaada yao ya kwanza yamefunikwa na ya mwisho. Yesu akasema nina neno nawe. Neno gani? Waamrizia mafundisho ya Muhammad. Wanaaminia Muhammad, wanakataa Yesu Kristo. Na hakuna njia yoyote ili itakayofikisha mtu mbinguni inayokuja tofauti na jina la Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Matendo anasema wala hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu, sio Waisraeli, sisi wanadamu itupasalo kuokolewa nalo, nalo ni jina la Yesu Kristo. Lakini hao mafundisho ya kwamba ukiwa na uwezo wa pesa nyingi unaweza ukafanya nini, ukaoa wanawake hadi wanne. Biblia inasema katika kitabu cha aliwaumba mtu mme na mtu mke. Kwa sababu ya hiyo mke atamwacha mama na baba, mme ataacha mama na baba, ili naye ataambatana na mmewe, nao wakishambatana huko atakuwa mwili mmoja. Hawa wanatuambia ukiwa na pesa zako unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaoa hadi wake wanne. Mafundisho ya Yezebeli, uzinzi. Lakini bado wana imani. Yesu akasema nina neno nawe, utubu dhambi zako. Unaweza ukajiita mimi mimi mimi. Yesu akasema ndugu zangu na mama yangu ni wale wanaosikia maneno yangu na kuyafanya. Maneno yangu na kuyafanya. Yaani ukisikia acha wizi na unaacha, acha umbea na unaacha, acha uongo na unaacha, acha hasira na unaacha. Hao ndio ndugu wa Yesu Kristo. Na hao ndio watakuja kuchukuliwa na Yesu Kristo. Sio kwa sababu umetoa misaada sana. Imani yako kama liendane na neno la Mungu, Mungu anakuacha. Mafundisho ya Balaamu ya Yezebeli ya kwamba wanaweza wakaoa wanawake wanne, hakuna shida. Katoliki wanasaidiana sana, wanasali au Waislamu wanasali mara 5 kwa siku. Juhudi zote zao ni bure. Akifa leo Mungu akifungua macho ya watu hapa, afa anakuona huyu anatoka katika kanisa la Muislamu, utakuwa unaona katika kanisa la Waislamu wote wanashuka shuka tu, hawapandi, wote wanashuka shuka tu, wanashuka shuka, ijapokuwa wanasali mara 5 kwa siku. Mafundisho yao yakishakosekana na kumpenda Yesu Kristo ambaye ni njia tuliyopewa sisi ya kutupeleka mbinguni, Bwana msaada wako ni bure. Kila kitu unachokifanya ni bure. Wakatoliki nao wanasaidiana, Wanajenga makanisa, wanafanya misaada yale ya juu, lakini mafundisho yao wanaaminia Bikira Maria, wanaaminia katika ndoa ya jinsia moja, lakini bado wanasaidiana, wanajenga makanisa makubwa tena, wanajenga mashule, wanatoa misaada huko na huko, lakini yule anaonekana kama ni pape wao nao ambao wanaenda kule kutubu dhambi zao kwa pape, yeye mwenyewe anasema hakuna nani, ndoa ya jinsia moja is not a crime. Kuoa mwanaume mwenzako na mwanamume mwenzako sio shida, haujafanya mauaji. Kuoa mwanamke mwenzako hujafanya mauaji. Mungu anatupenda sote. Haya ambayo tumeyaona ni makanisa ambayo tunayajua, sio Thiatira. Ni matendo ambayo yanaishi hadi leo, na tunazungumza yale tunayaona, tunayagusa, tunayanusa, tunayopapasa, tunayasikia. Inafanya kazi katika sensi zote tano. Hayo makanisa tunayajua katika sensi zote tano, katika akili zote tano. Mwanadamu ameumbwa na akili tano: ya kugusa, kunusa, ya kuona, kusikia na ya ulimi. Yote tunajua. Sasa acha tuangalie katika kanisa hili la Thiatira. Kumeonekana kuna fumbo la shetani. Mafumbo ya shetani ni the way shetani anavyojionyesha kwetu, ni the way shetani anavyoleta mafundisho kwetu. Katika makanisa yote haya tumeona matendo yao yamekuwa ni matendo mazuri sana. Tumeona the way wanavyopendana, wanavyosaidiana. Hakika tunaona hawa watu wamempenda Mungu. Lakini hizo ni fumbo za shetani. Shetani anajificha kwetu kwa kuwaleta watu wetu, watu ambao tunawajua. Aongee na mbembe mwenzake, akatuletea malkia. Aongee na watu wengine huko, akatuletea hawa hawa wamemani na wengine, wakawatuletea wapape. Hizo ni fumbo za shetani ambazo anawekeza misaada mbele. Ukishasaidiwa, mtu anaokusaidia zaidi anakufunga akili, ufahamu wa kumshakia. Mtu wa kishetani Freemason akitaka kukupata, anakusaidia kana kwamba alishawahi kukuona. Anakusaidia na kuongea maneno ya ajabu ya raha, unasema hakika huyu kaka ni mtu wa furaha, wa amani, hataki fujo. Lakini kilichokuwa nyuma ya msaada ya matendo mema, kuna mafundisho ya Yezebeli. Labda hata kwa maisha yako kuna watu ambao walishawahi kukusaidia, lakini mwisho ukaja kugundua ni watu wa kidunia. Msaada wao na matendo yao hayakuwa na mpango nzuri kwako. Walikuwa na vitu wanatafuta kutoka kwako, iza magonjwa kupige, iza ndoa yako ife, iza kuharibu jina lako, wanakuja hivyo. Tulijifunza kuhusu infiltration, the way mashetani wanavyojiingiza kwa wanadamu ili wasijulikane, the way watu waabudu sanamu na waabudu mashetani wanavyojiingiza kwa makanisa na wapi huko, na wachawi wanajiingiza katika makanisa ili wasijulikane. Wanaweza akaja mchawi ndani ya kanisa ili mimi na akapandisha mkono kabisa, mimi nitakuwa nafyagia kanisa matendo mema, mimi ndio nitakuwa nalipa rent ya kanisa matendo mema. Lakini kutokana na hiyo rent ya kanisa, kanisa lote nzima linamilikiwa na shetani. Unakula vya kwetu, matendo ya hawa watu. Lakini mafundisho tumeyaona yanakataa neno, yanakataa Yesu Kristo. Na hizo ndo fumbo za shetani ambazo zilikuwa zinafundishwa kwa kanisa la Thiatira ama eneo la Thiatira. Akasema hapa, wamrizia yule mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii. Hawa watu viongozi wa makanisa, dhambi iliyoenea katika kanisa hili, dhambi iliyoenea sana ndani ya kanisa lililoko Thiatira ilikuwa ni ile hali ya kuchukuliana na dhambi, uovu au mafundisho yasiyo ya kibiblia kutoka kwa viongozi wake. Viongozi wa kanisa ili wakachukuliana na dhambi, wakakubaliana na dhambi, wakasema nini? Dhambi ya uzinzi na mafundisho ya Yezebeli yanaweza yakatufikisha wapi? Mbinguni. Uchukue na Yezebeli uchanganye na Yesu Kristo, utaenda mbinguni. Wao wakakubaliana na mafundisho haya, wakaanza kuyafundisha haya, wakaanza kufundisha haya. Huyu Yezebeli ambaye anaongelewa hapa ni mke wa Ahabu, si unamjua? Yezebeli hakuwa Mwisraeli. Kosa alilofanya Ahabu ni kosa la kwanza ni kuoa mwanamke mataifa.
Ambalo ilikuwa ni jambo Mungu apendezwi na kosa na tendo la Mwisraeli kuoa mtaifa. Ahabu akaoa mtaifa, na kule kwa mataifa walikuwa na miungu yao. Mungu aliyokuwa anaabudiwa ni Mungu wa bahari. Huyu Yezebeli akaja na tabia ile ya kwao ya kuabudu miungu, ya kuabudu mizimu hadi ndani ya taifa la Israeli. Akamloga Ahabu, akamchanganya Ahabu. Ahabu akakubaliana na mafundisho hayo, mafundisho ya Yezebeli yakatawala taifa la Israeli. Manabii, watumishi wa Mungu wakawa wanauawa, wakawa wengine wakawa wanajificha, kukabakia mtumishi mmoja, Nabii Eliya, aliyejiweka wazi kwa kupingana na mafundisho ya Yezebeli. Wakati wengine wako kabisa wanaona haya mafundisho si sawa, lakini wanaogopa serikali ya Ahabu. Mafundisho si sawa, lakini wanaogopa serikali ya Ahabu. Wakaanza kujificha kwenye vitanda. Obadia ambaye alikuwa anatumika, ni mtu wa Mungu, anatumika katika falme ya Ahabu, alificha wengine watumishi 100 wa Mungu 100 kwenye chini, wanawalisha huko. Sasa mafundisho ya Yezebeli wakati wa Ahabu mfalme wa Israeli yakachukua nafasi. Eliya akachoka, akamwambia Bwana, nimebaki peke yangu, basi niuwe na mimi nije, kwa sababu Mungu ndiye anayeona. Akamwambia Eliya, bado kuna wengine huko ambao wananitumikia. Eliya akasema kama ni hivyo, acha nikutane na Yezebeli na Ahabu. Akapeleka ujumbe kwa Ahabu, akamwambia na ijulikane leo ni Mungu yupi ambaye tutamwabudu katika Israeli. Nimechoka jamani, nimewambia ukweli wote kuhusu Mungu anayeponya. Nimewambia siku zote kuhusu Mungu anayeokoa. Ni Mungu wa Israeli, Yahweh Jehova Yesu Kristo, lakini hamtaki kusikia. Basi tufanye competition. Mungu atakayejibu maombi ndiye atakayefanya nini? Atakayeweza kuabudiwa katika Israeli. Hata tutasoma tu maombi, hatutasoma story yote. Tuone maombi, mimi nitasoma hapa. Maombi aliyosoma ni hivi, ni Wafalme wa Kwanza 18 tunaanzia 36, akasema, ikawa wakati wa kutoa zabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, yani Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie E Bwana, unisikie, ili watu wao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na vitu. Sasa Yezebeli anani Eliya, moto ukaja ukachukua ukaramba na kuteketeza masadaka kuteketezwa yote ikachukuliwa. Watu wote wakakubali hakika Bwana Mungu ndiye astahilie kuabudiwa katika taifa la Israeli. Sasa hao wengine wa Thiatira waliulizia, walikubali yule mwanamke Yezebeli anayejiita nabii kwa mafundisho potofu. Wakuu wa makanisa, viongozi wa makanisa wakayasikia na kukubali hayo mafundisho. Anasema yawezekana baadhi ya watu walioko Thiatira walikubali walimu wa uongo, walimu wa uongo ambao walidai kuwa wanaongea kwa niaba ya Mungu, na kwa sababu walionyesha kitu cha kwanza ambacho walimu wa uongo walionyesha, cha kwanza, mvuto mkubwa. Walianza kuambia watu, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Shetani kumbe amewapatia mvuto kila mahali ambapo watakapopita wawe wanakubalika. Mungu amesema hiki, wao wanakubalika. Mungu amefanya hiki, wao wanakubalika. Shetani akawapatia kitu cha kwanza. Hawa wafundishi wa manabii wa uongo na walimu wa uongo, shetani akawapatia mvuto. Kitu cha pili, shetani akawapatia mafanikio. Ndivyo walivyoonekana katika kanisa la Thiatira. Walikuwa na mvuto, walikuwa na mafanikio, walikuwa na ushawishi. Wakiongea kitu kinakubalika, wakitabiri kitu kinakubalika, hata kama ni cha uongo.
Bwana amenionyesha, fulani amenionyesha, wewe ni fulani. Lakini mazingira yote yanaandaliwa na mashetani. Huko kinywani wanasema Mungu ndiye amewatuma, wanaongea kwa niaba ya Mungu, lakini siye Mungu aliyewatuma. Sasa shetani anawapatia watumishi wake mvuto wa kukubaliwa popote watakapopita, mali wa kufanya lolote ya kusukuma maovu yao yapate kufikia kila mahali ulimwenguni. Vishawishi, maneno yao yaweze kukubalika ili mafundisho ya uongo yapate kuwa na nguvu kushinda mafundisho ya kweli. Ukisikia mtu ni tajiri fulani, kuna matajiri ambao wanasema anatoa roho yake kwa shetani, shetani anampatia pesa wako. Nataka kuwa mwanamuziki, shetani anampatia umaarufu, yeye anapewa mvuto, yeye anapewa nyota yake, yani inang'aa, yani anasema hivyo. Yeye anapewa mvuto, anapewa pesa, anapewa na ushawishi. Muziki wote ambao atakaoucheza, ambao atakaouimba, hautakuwa na uvuvio wa Mungu. Maneno yote na mipangilio yote ni ya kuzimu, ili kuja kuharibu wa vijana watakaosikiliza muziki wake. Anatumwa huyo nabii wa uongo, anapewa hivyo. Wanajenga makanisa kwa sababu ya apate kuwa na mvuto, muonekano, vitu vilivyokuwa navyo viwashawishi wengine ya kwamba hakika yule amebarikiwa. Lakini wakati wanaonekana na mvuto na mafanikio na vishawishi, Mungu anasema nina vita na wewe, nina neno na wewe, nataka utubu. Akasema usipotubu, Ufunuo, mimi nitasoma. Usipotubu, ni hapa tunaanza. Usipotubu tunaingia hata ni mstari wa, acha nisome mstari wa 22 hadi 24, anasema tazama, nitakutupa, nitampa juu samani. Tazama, nimempa muda ili yatubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tazama, nimempa muda ili atubu. Samani, tazama nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate ziki kubwa wasipotubia matendo yake. Matendo ya nani? Hao viongozi wa makanisa waliokubaliana na mafundisho ya Yezebeli, waumini waliokubaliana na mafundisho ya Yezebeli. Mungu amewapatia muda ili watubu matendo yao, na wasipotubu hatawatupa juu ya kitanda ambako wanafanya uzinzi. Walevi watatupwa juu ya kitanda, wahongo watatupwa juu ya kitanda, manabii wa uongo watatupwa juu ya kitanda. Chochote, uzinzi wowote ule wa kiroho ni kama vile kufanya mambo yoyote pasipokuwa na Mungu, kuaminia miungu, unamwacha Mungu. Unapokuwa na Yesu Kristo unaonekana wewe ni bibi harusi. Unapotaka kwa Yesu Kristo unaonekana umetoka kwa mmeo, unaanza kumwabudu miungu mwingine. Hao wakatoka kwa Yezebeli, wakatoka kwa Yesu wakaanza kumwabudu Yezebeli na mafundisho ya uongo. Yesu akasema nitawaweka juu ya kitanda, na hao wengine wanaozini nao wanaomwabudu Yezebeli, wasema uongo, wanaokubaliana mafundisho hayo, wanaopata pesa kwa mambo ya kishetani. Yesu anawasema wote hao ni wazinzi ambao watawekwa juu ya kitanda ili wapate ziki kubwa wasipotubu makosa yao. Cha pili, Yesu anaambia watu wao, akasema nini? Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye Mungu, mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Mimi nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Ndivyo anavyowaambia makanisa. Nitawaweka juu ya kitanda mpate ziki kubwa, na watoto wenu nitawaua kwa mauti. Ndipo hapo sasa mtajua ya kwamba mimi Yesu ndiye nistahilie kuabudiwa. Mimi Yesu ndiye ninaochunguza mioyo na viuno vya wanadamu. Mimi Yesu ndiye ninayechunguza makanisa. Mimi Yesu ndiye ninayechunguza mafamilia. Baba anatembea na kasuruali kanaonyesha makalio. Baba mtoto hivyo hivyo, mama hivyo hivyo. Mtoto anaweka hereni hai. Mama hivyo hivyo, wa kiume huyo. Mama hivyo hivyo, baba hivyo hivyo. Mtoto anavuta sigara. Baba hivyo hivyo, mama hivyo hivyo. Mtoto anaweka tatu. Mama hivyo hivyo, baba hivyo hivyo. Siku ya hukumu ambayo Yesu atakuja kukuhukumu, siku yako ya mwisho, usipotubia matendo yako, dhambi zako, hiyo siku ndiko utakaokumbuka ya kwamba kweli Yesu Kristo ndiye astahilie kuabudiwa.
Kuzimu ipo, mbingu ipo. Yesu anaongea na sisi hivi ili tuweze kutubu yale ambayo tunayatenda kila siku, tuweze kurudi kwake na kupiga goti ya kwamba Yesu, huko ambako nilikokwenda nilikuwa nishakuwa mbali, Baba na tubu. Tukapewa muda ambao ndo huo, unapewa miaka 20 ishi ili uweze kutubu dhambi zako. Umepewa miaka 40 ishi ili uweze kutubu dhambi zako. Unapewa miaka 100 ishi ili uweze kutubu dhambi zako. Usipotubu dhambi zako kwa muda huu ambao tumepewa kuishi, hakuna nafasi nyingine utakapotubu. Ni wakati huu utapata hukumu ya Yesu Kristo. Na wakati unapata hukumu utaanza kujua hakika nilikosea, Yesu nisamehe. Unaanza kujua ya kwamba Mungu ndiye astahilie kuabudiwa, yeye ndiye anastahili kuchunguza makanisa. Wakati umepewa kanisa, ongoza kanisa kama vile Mungu anavyotaka wewe kuongoza. Wakati umepewa kusoma neno wakati wa mahubiri, soma neno kwa bidii kama vile utumikie mwanadamu mwingine, unatumikia Mungu anayejua maisha yako. Ukianza kiburi na mambo mengine, kupenda mafedha na sifa, kuwa na uvuto wa kishetani na mambo mengine, Yesu atakuweka kwenye kitanda, wewe na hao unaozini nao, mchungaji na unaozini naye, mama pastor na wengine. Kanisa hilo litawekwa kwenye kitanda ili mpate nini? Ziki kubwa, sio ndogo, ziki kubwa. Wakati wa ziki katika kitabu cha Mathayo 24 kinasema wale watu maarufu, waungwana, wa utu huru, watu watumwa, wengine watakimbilia milimani wakajificha chini ya miamba na kuanza kuomba, mwamba niangukie, lakini haitawezekana. Jiwe niangukie, niue, naogopa uso wa mwana kondoo. Siku hiyo watu watajua ya kwamba Bwana ni mfalme, Yesu Kristo ni mfalme siku hiyo. Lakini umepewa muda huu, maisha haya unachukulia for granted ya kwamba kuna mbingu, ya kwamba kuna chochote, ya kwamba kuna lolote. Yesu Kristo hayupo, hata nijivinjari, ningali kijana, nitatubu baadaye. Kesho kwa kusema nitatubu baadaye, kesho ajali imekupita gari, umeenda bila kutubu. Ugonjwa wa ghafla umekupata, umeenda bila kutubu. Mume amekupiga mkisu, umeenda bila kutubu. Mke wa pili amekutilia sumu, umeenda bila kutubu. Lakini kwa moyo nasema nitatubu baadaye, kwa moyo nitakutana na Yesu baadaye. Sasa akasema, acha tuangalie, kuna kawimbo hapa ambako nataka nikaimbe verse ya kwanza na ya tano. Sijui sawa huu wimbo, lakini nitaimba kulingana na vile Mungu atakaniwezesha. Anasema ni 290. Baragumu litalia sana, watu wote watalisikia, waliokufa watafufuliwa na wazima watabadilika. Nani anayeweza? Yesu muweza yote. Ni nani anayeweza? Yesu muweza yote. Parapanda italia, siku ya hukumu itakuja. Wale ambao walikufa katika Kristo watanyakuliwa hao, na wale ambao waliishi maisha ya ukamilifu bado parapanda inalia na bado wako hai, hao watabadilika, watavaa miili mipya ambayo ni miili ya mbinguni. Na sote mbinguni tunakwenda kumlaki Bwana wa mabwana. Tutaruka kama ndama tukimlaki Yesu Kristo mawinguni. Sasa versi ya pili ya tano akasema, mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, na hamwezi neno bila mimi. Ni nani mzabibu? Yesu muweza yote. Ni nani mzabibu? Yesu muweza yote. Yaani Yesu anatuambia kama tuko hapa ndani ya dunia, sisi ni matawi. Yeye anakuja kuona na Mungu ni mkulima. Alianzisha ndani ni shamba la akili. Akapanda Yesu Kristo akahota kama mzabibu. Huo mzabibu ulipohota ukatoa matawi. Sisi sote tunaambatana kwa huo mzabibu. Tunapokatwa kutoka huo mzabibu, hatuwezi neno lolote. Mwanadamu anaweza kaonekana mimi ndio nina bilioni, nina nini, lakini kwa sababu hana Mungu hawezi akakimbia hukumu ya baadaye. Baragumu italia, waliokufa watafufuliwa, waliokufa watabadilika, sote tutakwenda hewani mbinguni. Yesu anataka sisi tutubu dhambi zetu.
Yesu anataka tuishi maisha ya kumpendezesha. Yesu anataka tudumu katika maombi, dumu katika vifungu, dumu katika kazi zake, huku ukitarajia tarajio ambalo ni tarajio lenye matumaini, tarajio la bora. Na tarajio bora ni siku ile ambayo Yesu Kristo anakuja kuchukua walio wa kwake. Dunia ndugu yangu inapita, mambo yote tunayoyaona yanapita, lakini heri yule anayedumu kutenda mapenzi ya Bwana, huyu adumu hata milele. Yesu ni mzabibu. Mti ukikatwa tawi lake, tawi linanyauka, na tawi linaponyauka hakuna kitu kingine wanadamu analichokuwa analiweka ni kuni kuchomeka katika moto. Sisi wanadamu tukitoka kwa Yesu Kristo tunanyauka, na tukisha nyauka hakuna neno lingine, ni sisi ni kama kuni, kuzimu ya moto inatusubiri. Lakini Yesu anasema nakupatia muda utubu matendo yako, lakini usipoutubia matendo yako na kuweka kwa juu ya kitanda, wewe na hao wanaozini nyote mtaumia, na watoto wenu nitawaua, ndipo utakapojua ya kwamba mimi ndiye nachunguza mioyo na viuno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbili, ni lazima tufanye nini? Ni lazima tuwakatae wasemaji wote wanaotanguliza maneno yao kuwa ya thamani kuliko ufunuo wa kibiblia. Watu wanaosema kuwa Mungu anakubali mtu yeyote ndani ya kanisa anayetenda dhambi ya uzinzi na kushiriki anasa mbaya za dunia, eti Mungu anakubali hao. Hao watu wakija kwetu tuwafanye nini?
Tuwahubirie.
Tuwavumilie?
Tuwahubirie.
Tuwakatae. Wao ni vikuu, ni wakuu wa dini. Mtu anajiita nabii mkuu, utaenda kumhubiri. Huyu anahitaji neema ya Yesu Kristo ishukie, kama vile Paulo alivyoshukiwa na neema ya Yesu Kristo. Nani mtume, nani angemhubiri Paulo? Hakuna. Lakini Yesu aliona lazima yeye mwenyewe amshukie Paulo. Yeye mwenyewe amshukie Paulo. Ndipo Paulo akaona, ndiye, kumbe mimi nilikuwa ovyo. Nilikuwa na waua hao wote. Nikazani mimi niko sahihi. Kuna mambo ambayo unaweza ukawa unatenda katika ufalme wa Mungu, ukaja ukajua kweli baadaye ukasema kumbe mimi ni bure. Paulo akaanza kujidharau. Yale aliyokuwa anayaona ni sahihi, anaanza kuyaona ni kama mavi. Kwa nini? Kwa kujua upendo unaotokana kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa wanapokuja hao, anaweza kawa mtu ana pesa zake, anakuja ndani ya kanisa hili, Bwana, mimi nataka wewe usihubiri haya mafundisho, mafundisho yamepitwa na wakati. Nitakusapoti. Nitakusapoti ujenge kanisa lako, nitakusapoti ujenge hiki na kile. Anakuja kukushawishi, lakini kwa sababu uko na pesa, anajulikana ni mbunge. Nataka uanze kuhubiri mabaraka na vitu vingine. Watu wanaishi kwenye shida bwana. Ambia watu mambo watoke kwenye magumu ya maisha. Hubiri watu ndio. Nikiwa na sitaki kuwakataa hao, nachukua pesa. Naanza kufundisha vile alivyosema yule mtu, lakini sio Mungu. Ndio maana hapo nakuta aliyeanza mwaka mmoja kanisa kubwa kama hili, watu wamejaa, kwa sababu sio Mungu tena, ni mwanadamu aliyekuja kwake kwa matakwa ya shetani. Sasa hawa watu wanapokuja katika makanisa, au watu wanapofungua makanisa, wakiyaleta maneno yao yasiyoendekana, yasiyokubaliana na Biblia, tuwakatae, tuwakimbie. Tunapokuwa ndani ya kanisa, mchungaji ameanza vizuri, tena ameanza kugeuza aliyoyasema, eti kujipamba si kosa. Zamani alituambia kujipamba ni kosa, hapa katikati anaanza kusema si kosa, unaweza kujipamba. Kimbia kanisa hilo. Mchungaji alishavamiwa na pepo. Kuna watu wanaanza vizuri, wakashindwa kustahimili majaribu, wakakubaliana nayo, wakaanza kuingia kwenye vitu vingine.
Amen.
Tukubaliane, tuwakimbie na kuwakataa. Sasa sikiliza ujumbe muhimu wako hapa. Ujumbe muhimu hapa katika kanisa la Thiatira akasema nini? Lakini ninyi nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Yesu amegusa kibao.
Mbele alikuwa mkono wa kushoto, anaambiwa waliopotea, tubuni dhambi, msipofanya mnawaua kabisa, fanya hivi hapa. Lakini katika kanisa la Thiatira kuna wengine ambao waliona mafundisho hayo. Kanisa la Brisbane, si tuko na makanisa mengi ambao tunda la wokovu sisi hatuyaoni kufuata matendo hayo ya Yezebeli, tunayakemea na kuyakataa. Wengine huko wauzana wanakataa mafundisho ya Yezebeli. Yesu anageukia kwetu sisi ambao tunashika neno lake ya kwamba hatujajijua fumbo za shetani, hatujajua the way ya kuongea mafundisho ya shetani, the way anavyojificha. Sisi hatujakubaliana na hayo. Sisi tunamshika Yesu Kristo. Akasema kishikeni hicho mlichokuwa nacho, sitaongeza kingine kwenu. Kama walivyosema zamani, hiyo ni kama proverb ambayo imesema kwenye Israeli, kama wanavyosema, yani ni proverb inayokuwa inajulikana labda kwenye Israeli, sasa ya kwamba sitaweka mzigo mwingine juu yenu, lakini kile nilicho nacho kishikeni sana. Shika tunda la wokovu sana, shika mafundisho sana ya Yesu Kristo, mafundisho yanayokufundisha kuacha dhambi yashike sana, mafundisho yanayokukataa kuiba yafundishe sana, mafundisho yanayokuweka kuwa mtakatifu yashike sana. Kwa sababu nini Yesu Kristo ni yashike? Kwa sababu mimi Yesu Kristo naja upesi. Na watemu anatuambia utakuja utachukua watu 144,000. Yesu temu ni wahongo, lakini kinywa cha Yesu kinasema naja upesi kuchukua wale walioshika neno, sio Waisraeli. Eti mimi nimezaliwa ni Mwisraeli, mbona ni kabila la Waebrania, ni kabila la Wayahudi, mimi ni Mlawi, mimi ni Mrubeni. Aviko. Yesu anasema anakuja kuchukua wale walioshika neno sana, wale waliokubali sana, wale walioishi naye sana, wale waliokubali kuteswa na kukatwa vitu. Yesu anakuja kuwachukua. Katika kitabu cha Ufunuo kukaonekana chini ya madhabahu miili watu, umati wa watu wengi waliokufa kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Yesu Kristo. Wakasema, Bwana, hata lini utawalipiza kisasi wale waliotuua? Kisauti ikawaambia, mpumzike, maana kuna ndugu zenu ambao na wao watakufa sawasawa na ninyi. Kimda bado subiri hao wengine wafe. Yesu anaweza akakuweka hapo ukachinjwa, unatimiza nabii katika Ufunuo ya kwamba wengine bado watachinjwa. Mbona Baba tulichekwa? Mungu anakuambia bado kuna wengine watachekwa kama ninyi, ambao ni tunda la wokovu, wanakimbiwa kwa sababu ya neno. Na sisi tunalishika. Na wewe shika neno, mwingine shika neno, naja upesi. Ukija upesi Yesu tutafanya nini? Na wapatia utawala, mtawatawala mataifa. Na wapatia utawala.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Sisi tunaonekana maskini, tunaonekana wajinga, tunaonekana tufai, lakini kwa Yesu Kristo anatuahidia kutawala pamoja naye, kuwaponda mataifa kama vile vyombo vya mfinyanzi, mfinyanzi anavyoviponda vyombo vyake.
Yes.
Tutawaponda. Mama asiyojua neno, hata kama ni mama mzazi akikataa Yesu Kristo, tutamponda siku hiyo. Mme asiyojua neno, hata kama ni akikataa Yesu Kristo, siku hiyo tunamponda. Mke asiyojua neno, siku hiyo tunamponda. Babu asiyojua neno, siku hiyo tunamponda. Ni amri tumepewa na Yesu Kristo kuponda mataifa. Awe kaka yangu nitamponda siku hiyo, awe ndugu yangu nitamponda siku hiyo. Ni siku ya kuponda ponda kama vile tunavyo mfinyanzi anavyoponda vyombo vyake. Nitaponda mama asiyojua neno la Mungu, nitaponda shangazi asiyojua neno la Mungu, nitaponda baba wa ndogo asiyojua neno la Mungu. Ni amri kutoka kwa Mungu ya kwamba tutatawala. Hapo ndipo tukaona baba akasema, baba na mama twende kwa Yesu.
Amen. Yes. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, baba na mama, twende kwa Yesu, hata tukifa tutatawala tena.
Oh, baba na mama twende kwa Yesu. Baba na mama twende kwa Yesu. Hata tukifa tutatawala tena. Oh, tumeahidiwa ufalme mwema.
Ufalme mwema,
Oh, tumeahidiwa ufalme mwema.
ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata tukifa tutatawala tena.
Tumeahidiwa ufalme mwema. Hata tukifa tutatawala. Sisi ni watawala. Tutatawala pamoja na Yesu Kristo.
Amena.
Hata kama ziki zikitusumbua, imeandikwa tutapitia haya mateso.
Amen, amen.
Kwa maana tunayemfuata Yesu Kristo haliyapitia haya mateso. Tunayemjua Mungu wetu aliuawa, alikataliwa, walezi yake alionyeshwa mambo, alifanyiwa mambo ya aibu, na sisi tutayapata, tutayapata, tutayapata. Kesho labda tutafika kwa matusi, tutayapata kesho. Na ni wakati niko last week nafundisha kwenye Facebook, mtu ananitusi, mtu ananitusi bure kwa sababu ya neno la Mungu. Lakini sisi tunakubali matusi kwa ajili ya Yesu Kristo. Hatukubali sifa ili tumwache Yesu Kristo.
Amena. Amen, amen.
Haleluya Bwana.
Sisi tunatumikia Bwana. Hatuwezi tukahubiri haya bila Roho wa Mungu kuwa juu yetu. Tunasikia Roho wa Mungu sisi. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tunapitia hizi ziki ni za muda. Smirna walipewa siku 10 tu, na wewe labda ni siku 2 tu. Yesu anasema naja upesi. Vumilia, shika hicho hicho. Mbona Bwana nimechoka mimi sijazaa? Shika hicho hicho, kwa sababu siku ya utawala ukienda mbinguni, wewe ni mtawala. Utafanya nini? Utawaponda ponda vichwa baba zako na mama zako waliokuloga usizae. Siku hiyo utawakata viuno, siku hiyo utawakata mikono, siku hiyo utawakata vichwa. Atasema mtoto wangu nakujua. Ndiyo mama, ni nini sasa? Nakujua wewe ni mtoto wangu tu. Ndiyo. Mbona wewe nilikuhubiri neno la Yesu Kristo ukutaka kulisikia. Ulinikubali, ulinikimbia, kwako ukanifukuza, leo natawala. Na kukata kichwa mama yangu. Tumepewa mamlaka kuponda wazazi vichwa wasiojua neno la Mungu. Marafiki wasiojua neno la Mungu siku hiyo na waponda. Kama tumepewa kuponda ndugu zetu, hasa shetani tutamfanya nini? Tutamponda zaidi na zaidi.
Amen.
Akasema hivi, tuangalie hapa. Angalia sana. Usidanganyike. Fumbo za shetani, elewa hapa tena, tumerudi kidogo. Fumbo za shetani inaweza ikawa na maana ya yale mafundisho yanayosema kuwa ili kuweza kupata kikamilifu neema ya Mungu na wokovu, inabidi mtu azame kabisa katika dhambi na kuzoea aina zote za uovu. Mafundisho, unaweza ukawa mwanaume na unaoa mwanaume mwenzako ukasimama hapa. Ni mafundisho. Wanasema ili wapate vyote, kuwa na pesa nyingi, zama kwenye dhambi. Ndio maana kuta mtu ni mchungaji lakini anazama kwa shetani. Analeta mambo mapepo, anakuja kuyaweka ndani ya kanisa, anaita wote mapepo, anakuwa kukusanya watu. Mapepo anakusanya watu kuna kule. Lakini sisi tunaambiliwa na nini na Paulo? Tuzidi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu neema ya Mungu ipo? No, asha. Tusitende dhambi kwa sababu Yesu alishakufa, tusitende dhambi. Tuishi kwa kushika kile tulichopewa. Hao wanasema tudumu katika dhambi ili tupate neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu katika kitabu cha Tito kinatuambia neema ya Mungu imefunuliwa kwetu. Nayo neema yatufundisha kuacha dhambi, ya kutufundisha kutositende dhambi tena, huku tukitarajia tumaini bora. Nini tumaini bora? Tumaini bora ni siku ya kufunuliwa kwake Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu atakuja kuchukua walio wake. Jipange kwenye mstari huo, usikose mwanangu, ili uende kumlaki Bwana. Bora ukose mme, bora ukose mke, bora ukose dada, bora ukose rafiki. Kama unajipanga kwa Yesu Kristo vizuri, ndipo utaona neema bora ambayo ni tumaini ambayo inatuwezesha sisi kuishi tena, kutawala tena. Tusibebe, yani dunia hii isituchanganye. Maisha haya ni matamu ndiyo, lakini kuna uzuri ambao jicho halijawahi kuona, ambao sikio halijawahi kusikia. Nikiangalia mji ule, ndivyo alivyosema Paulo wakati anafunuliwa mbingu, anaona bibi harusi, akasema ndipo nikaona bibi harusi, mji ule mtakatifu unaomeremeta unashuka kutoka juu, kutoka mbingu. Hiyo ni wakati wachawi na mashetani na wasiompenda Mungu wanalia kuzimu. Mji wetu sisi wakamilifu tunaishi na Yesu Kristo umo. Yohana akasema nilitazama ndani ya mji huu hakuna bahari. Kwa nini Yesu Kristo majibu yakaja? Kwa sababu bahari, mamito, maoseia mengine ni ya sasa. Huo ni mji ambao ni wa kisasa unakuja, ambao umebatilishwa, yale ya zamani yamepita, tazama yanayokuja ni mapya. Na mbona sikuona hekalu ndani ya mji huo?
Amen.
Akasema hakuna hekalu kwa sababu Bwana ndiye hekalu ya mji huo. Mwangaza unaowaka ndani ya mji huo ni Yesu Kristo. Hakuna taa, hakuna nini.
Amen. Amen. Amen.
Ni mji takatifu ambao Bwana anatuandalia.